Ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Nifuatilia kwa makini, kumbuka somo letu bado tupo kwenye namna ya kumulikia hatima zetu, na nitasimama kwenye ile somo ni tu vita vya maneno ya unabii juu ya hatima yako, ya hatima ya maisha yako. Vita vya maneno ya unabii kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Nafikiri kwamba nilieleza vizuri sana kwa ajili ya hatima, na nikasema kwamba mtu mwenye hekima atafuti maisha, bali anatafuta hatima kwa ajili ya maisha yake. Ukitafuta maisha, kuna namna ambavyo unaweza ukaishi tofauti na lile kusudi la Mungu ambalo Mungu alikuandalia juu ya maisha yako sasa. Na ndio maana mtu yeyote anapotafuta maisha, akili yake inakuwa kwenye vitu vikuu vitatu sana: kwenye kula, kuvaa na malazi. Mtu yeyote anatafuta maisha, akili yake inakuwa kwenye vitu vikuu vitatu: kula, kuvaa na malazi. Na endapo kama akikosa kula atanungunika sana na atachukia sana. Akikosa kuvaa atanungunika sana, atachukia sana. Akikosa kulala mahali pazuri atanungunika na atachukia sana. Na kwa bahati mbaya ikitokea amekosa kula kwa sababu ya mtu fulani kumkosesha kula, atachukia, atamchukia yule mtu, atabeba manunguniko kwa ajili ya mtu fulani. Akikosa kuvaa kwa ajili ya mtu fulani, atabeba manunguniko juu ya mtu fulani. Na ndio maana tunaona kwenye namna hii hata masikukuu haya, kama mume wako kufanya jambo kwa ajili ya mavazi kwako ama chakula kizuri kwako, kuna namna ya kuchukia kwa ajili yake. Kwa sababu mtu anayetafuta maisha huwa akili yake anawaza kwa ajili ya kula, kuvaa na mambo mengine. Lakini mtu anayetafuta hatima, kwa ajili ya maisha yake, kiu yake na shauku yake, tamaa yake ni kwa ajili ya hatima yake itimie. Na ndio maana unaona kuna namna ambavyo wanafunzi wengi ambao wanasoma kwa bidii kwa ajili ya kutafuta hatima, wengine utawapata na magonjwa ya ulcers, madonda ya tumbo, maana kula kwao kunakuwa ni mdogo sana, lakini muda mwingi anapambana kwa ajili ya shughuli zake ili hatima yake ikae vizuri. Utakuta wengi utawakuta wana stress sana, yani mawazo yao, wana mawazo, wana hali ambayo sio nzuri, kwa sababu anafikiria sana namna ambavyo atakavyoweza kufaulisha hatima yake. Mtu yeyote ambaye yupo kwa ajili ya kupambana juu ya hatima kwa ajili ya maisha yake, fikra zake huwa zinakuwa ni fikra thabiti na anakuwa ni mtu wa kupambana sana. Nimesema hatima ni nini? Nimesema hatima ni kile ambacho Mungu amekusudia uweze kukifanya hapa duniani, ama jinsi ambavyo Mungu anavyotaka uwe hapa duniani. Ni namna ambavyo Mungu anavyotaka uwe hapa duniani. Na tukasema hiyo ndio baraka kubwa ya mtu kuishi kama vile Mungu alivyotaka awe hapa duniani. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunasema ni bahati na ni neema na ni furaha na ni baraka, ni yule mtu anayetembelea ile destiny yake, ni yule mtu anayetembea hatima ambayo Mungu alikusudia ama alitaka aishi hapa duniani. Huyo mtu wa namna hiyo huwa ana furaha moyoni mwake. Ni mtu ambaye anakuwa anakifanya kile kitu si kwa sababu anaambiwa na mtu atende. Anafanya kile kitu si kwa sababu wewe ndio unapenda afanye. Anafanya kwa sababu ni kitu ambacho amezaliwa kwa ajili afanye kitu hicho. Amezaliwa kwa ajili ya hicho kitu. Utaona anashughulika mwenyewe pasipo kuhimizwa na mtu yoyote. Ataingia kwenye kuomba bila kuhimizwa na mtu yoyote. Atatafuta njia na namna ya kufanya kwa ajili ya hatima yake isimame imara, kwa sababu anasimamia kile ambacho Mungu amemweka hapa duniani aweze kufanya. Kwa mtu wa namna hiyo ukimpata, utaona akili yake, maongezi yake, kukosa kwake furaha na amani ni pale ambapo anapoona kile kitu hajakifaulisha vizuri. Mtu huyo kama ni mume wako utamwona anafurahi furahi sana. Kama ni mke wako pia utamwona anahangaika hangaika sana. Kama ni rafiki yako pia utasikia kuongea kwake, aisee, natamani nitimize udokta wangu, natamani nitimize wanasheria wangu, natamani nitimize uchungaji wangu, natamani nitimize wahubiri wangu, natamani nitimize.
Sheria yangu, yaani kila ambacho anakipambania kwa ajili hatima yake ifaulu kwa ajili ya maisha yake. Nimesema kwamba usitafute maisha, tafuta hatima kwa ajili ya maisha yako. Ina maana vitu unavyovihitaji kwenye maisha yako vimebebwa ndani ya hatima yako. Vitu unavyovitamani ama unavyovitaka kwenye maisha yako vimebebwa ndani ya hatima yako. Magari yako, nyumba yako, kula kwako vizuri, mavazi yako uvae vizuri, heshima yako, kuishi na watu wakubwa, namna watu wakufate, hali yoyote unaitamani kwenye maisha yako imo ndani ya hatima yako. Kwa hiyo ukifaulu kufikia hatima yako na ukaitembelea hatima yako vizuri, ukaisimamia hatima yako vizuri, hivyo vingine vyote unavyovitafuta utashangaa vinakuja automatic, kwa sababu hatima inavileta vitu hivyo. Kwa hiyo tunaona baraka na faida sana ni namna ambavyo mwanadamu apambanie hatima yake. Na hapo ndio natamani sana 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 kila mmoja anielewe, na mwaka kesho apate shauku ya kuanza kutafuta, mimi hatima yangu ni nini? Nini kusudi la Mungu ameniwekea hapa duniani? Nifanye nini? Nitende lipi? Kuna kufanya nini ama utende lipi ama uweje? Kuna, unajua unaweza ukawa hapo ulipo ndio kwenye hatima yako, lakini sasa jinsi ya kukaa ili hiyo hatima ikufaulishe hauwezi. Na ndio maana tutaangalia sumu ya ama uadui mkubwa wa unayesababisha hatima ya mtu usikae vizuri. Tutaangalia haya. Amen. Kwa hiyo ukianza kupata shauku na kuelewa kwamba lazima nipambanie hatima yangu, labda niongee hivi, hakuna mwanadamu yeyote anayeishi duniani pasipokuwa na kitu ambacho Mungu aliyemletea hapa duniani hiyo kiwe sababu ya maisha yake. Labda nirudie tena vizuri. Hakuna mwanadamu yeyote aliyekuja hapa duniani, ambaye yuko hapa duniani, ambaye hana kitu ama hana njia ama hana namna ambaye Mungu aliyemletea hapa duniani ili aweze kukifanya hicho kitu ama kuwa hivyo ili maisha yake yawe vizuri. Hakuna mwanadamu yeyote. Kama hatima yako haipo kwenye masomo, hatima yako inaweza kawa kwa kuishi na watu vizuri. Kama hatima yako haipo kwenye kuishi na watu vizuri, hatima yako inaweza kuwa kukaa chini ya mtu fulani na maisha yako yakaboreka. Kama sio kukaa chini ya mtu fulani na maisha yakawa sawa, hatima yako inaweza kuwa ndani ya mke wako utakayeoa. Mwanamke utakayeoa atabeba nafasi ya kuinua maisha yako. Kama si kwenye kuoa ni kuolewa. Mwanaume atakayekuoa atakuwa ni sababu ya kuifanya hatima yako itimie, ikae vizuri na maisha yako yaboreke. Kama si kwenye kuolewa ni kazi utakayoifanya. Kama si kazi ni biashara uifanyayo. Lakini fahamu ya kwamba ama kama si vyote ni aina ya kipaji ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo hakuna yoyote yule ambaye yuko duniani hana kitu maalum ambacho ama hana sehemu maalum ambaye anatakiwa akae ili maisha yake yawe vizuri. Hayupo. Hata kama leo umeenda kuzeeka na unaona bado hujafaulu kujenga, hujafaulu kwa chochote kile, usiseme kwamba ndivyo Mungu alivyokuumba, usiseme kwamba ndivyo Mungu amekuleta. Umechengana na hatima yako, ama umechengana mwenyewe ama umechengeshwa na watu juu ya hatima yako, sehemu yako, your right place, mahali pako sahihi. Na ndio maana tunatamani maadamu tuko hai, haijalishi tuko kwenye hali gani, haijalishi tuna uzee, haijalishi tuna udhaifu wa magonjwa, haijalishi sura imeshabadilika, haijalishi ikoje, maadamu tuko hai, tumuombe Mungu atusaidie, atuweke pale ambako Mungu alikusudia tuwepo duniani, ili maisha yetu tuyafurahie kwa jina la Yesu. Aliyepiga makofi iwe kwake kwa jina la Yesu. Aliyepiga makofi naomba mwaka kesho iwe kwake kwa jina la Yesu. Kwa maana mimi naamini hakuna aliyejileta duniani, hayupo. Hakuna aliyejileta duniani. Hakuna aliyemwambia mama yake natamani kuzaliwa sasa. Hakuna aliyemwambia baba yake natamani unizae sasa.
Ni majira ya Mungu alipofika akaona kuleta hapa duniani. Na ndio maana hili mtu anatakiwa afahamu, na ndio maana mama mwenyewe anatakiwa alijua hilo kwa ajili ya wanae, na wewe mwenyewe unatakiwa ufahamu hilo juu ya maisha yako. Ukianza kujua kuna aina fulani ya moyo utakayoubeba, kuna aina fulani ya mawazo yatayumbika kwako, kuna aina fulani ya imani itaanza kuumbika kwako, kuna aina fulani ya ujasiri itaanza kuumbika kwako. Ukikosa na ukashindwa kuelewa haya ambayo ninaelekeza hapa, utaishi pasipo kujiamini, utaishi katika hali ya wasiwasi na mashaka, utaishi katika hali ya kujua kwamba hapa nilipo Mungu amekusudia, wakati Mungu hajakusudia hivyo. Haleluya. Unaweza kauliza jirani yako, je, upo ama huko kama jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia uwe? Wewe unavyojisikia ndivyo ulivyo? Karibuni katika watu 50 tutampata mmoja ama wawili ambaye akasema kweli mimi ninavyoona hapa nipo kama Mungu alivyokusudia nifanye. Nasikiliza nikwambie jambo la siri. Ukibahatika kutembelea hatima yako, ukibahatika kuishi kwenye hatima yako, elewa kwamba umebahatika kuingia kwenye kiringi cha vita. Na maana tunasema vita vya hatima. Vita vya hatima. Ukibahatika kutembelea kwenye hatima yako, ukibahatika kuwepo mahali penye hatima yako, ukibahatika kuwepo kwenye sehemu ya hatima yako, ukibahatika kuwa na mtu mwenye hatima yako, ukibahatika kusomea shule ama aina ya kozi yenye hatima yako, ukibahatika kufanya biashara yenye hatima yako, elewa kwamba unaingia kwenye kilingi cha vita. Maana kile ambacho ni hatima yako shetani anakijua vizuri. Adui anajua vizuri, huyu binti, huyu mama, huyu kijana, huyu kaka, hichi anachokifanya ndio maisha yake, hichi anachokifanya ndio heshima yake itakuwa ndani ya hichi kitu. Wale watu wakubwa ndio watakutana naye kwenye hichi kitu. Kuwa na magari, kujenga majumba ya kifahari, ipo kwenye hichi kitu. Shetani hawezi akakuacha hapo. Na ndio maana nilisema hivi, vita ni tofauti na kupigana makofi. Usiongelee tu jamani na vita. Bila shangaga mtu anaongea na vita. Una vita, ukisikia una vita ni vita kweli. Ukisikia mtu akwambia nina vita, mkague. Mkague na vita, utaona sura yake ni ya vita. Usiseme tena vita kweli, hapo lipstick inajaa mdomoni alafu tena inawakawaka. Wewe unasema eti nina vita alafu nywele zako unazipiga nani nzuri, rasa nzuri nani? Hapana. Nina vita, unavaa kiatu kirefu, jamani mwenzio sio nina vita. Hapana. Hapana. Vita utasahau kusuka hata nywele. Vita utasahau na kuelekea mpaka unakumbusha hivi tunaenda hivi, kumbe yani kwenye vita kuna ku lose direction. Mtu akiwa kwenye vita vya hatima utamuona sura yake mpaka ishaba. Ndio maana kuna wengi wanatoa ugaidi na ujasiri na nguvu na moyo mgumu kwenye vita. Ukiona mtu yeyote ambaye amepigana vita na kafaulu, ujasiri, ugumu wa moyo anautoa ndani ya vita. Maana amepitia vita. Kwa hiyo hii hatima, kwa sababu hatima ndio imebeba maisha yako. Hatima ndo maisha yako. Elewa kwamba shetani hana haja kupambana na maisha yako. Hii ninatamani mtu anielewe sana. Shetani akupigani vita juu ya maisha yako. Shetani ashindana wewe juu ya maisha yako. Na ndio maana hauna kazi, hauna biashara, akina ulali njaa. Yaani hauna chochote ila unakula. Unakula na unavaa. Nani amekuja uchi hapa? Si hayupo? Nikiuliza una kazi, akwambia mimi sina kazi. Si ndio hivyo? Do you have a job? No. Do you have a business? No. Lakini mbona umevaa? Unaelewa? Unavaa na una viatu, uko smart. Nani hajala leo? Labda kama hujala kwa kufunga.
Ama umetoka nyumbani ya chakula kipo. Lakini tu nimekosa chakula. Kama umekosa mchana, usiku unapambana ukipata. Na maisha yanaendelea. Si ndio hivyo eh? Na maisha yanaendelea na unaridhika na hilo, eti unaridhika. Unaridhika, nimekula ugali mchicha mchana, maisha yanaendelea. Shetani hana haja na hilo. Shetani hakufungi kwa ajili ya maisha yako. Hapambana wewe juu ya maisha yako. Na ndio maana ukianza kuona mtu, ukiona mtu anatafuta maisha na mtu anatafuta hatima, ni watu wawili tofauti. Wana akili tofauti, wana mawazo tofauti. Yaani mwenzio, ukiona mwenzio kucheka kwake ni rahisi sana. Yaani kucheka kwake mpaka yaani akicheka baadaye tena amebadilika. Anawaza hatima haijafaulu. Kwa hiyo shetani kwenye upande wa maisha anakuacha ule, anakuacha uendelee. Lakini sasa kufaulu hatima mpaka umshinde. Usipomshinda yeye naye hawezi kukuruhusu hatima yako itembelee. Usipomshinda hawezi akaruhusu simamia hatima yako. Kwa hiyo anafanya vita na hii hatima yako. Mungu amekusudia uwe daktari. Sasa ufaulu kuwa daktari. Ufaulu kuwa daktari. Inatokea imetimia wewe ni daktari leo, upate kazi. Upate kazi. Unaona anavyokubana? Upate kazi. Lakini hauna kazi na wewe ni daktari lakini unavaa. Hauna kazi na wewe ni daktari lakini unaishi. Hauna kazi na wewe ni daktari lakini unakula. Lakini vile ambavyo ni vikubwa na vya muhimu na vya msingi ambavyo unatakiwa uvipate ndani ya udaktari wako hautavipata. Kwa sababu anajua ukifaulu kwenye hatima ya udaktari ama ya uchungaji ya uhubiri ndio utafaulu vile vitu, anakuwekea ugumu hapa. Kwa hiyo jifunze hivi, ukiona vita vipo kwenye kitu kizuri kifanyacho, ujue hicho kitu kinabeba hatima yako. Kwa hiyo sasa wewe hautaki kuogopa, unatakiwa upambane. Sasa issue vita, vita ni vita. Usisikie tu vita katika vitu vinavyochosha moyo na kuumiza moyo na kujeruhi moyo, huwa ni vita. Sasa wengi kwa sababu ya vita hawakupambania hatima. Niko naenda huko nikuelekeze kila mahali. Nitakuja nieleze vita vinakuwaje zaidi. Kwa ajili ya vita hawaingii kwenye hatima. Anaacha. Ameanza udaktari, ameona gumu, hii hamna. Ameanza uchungaji. Ameanza natamani kuwa mchungaji. Anasikia kio natamani kuwa mchungaji. Ameanza uchungaji, majaribu, ndo mwanaume akamkimbia, ndo amefukuzwa na kazi, nyumbani wamemchukia, ndugu wanamkataa, watu wanamtenga. Kama ndo uchungaji ndo hivyo, heri niache. Kama ndo hivyo kwa mtumishi, heri niache. Heri niache. Ukienda kuajiriwa kazi yoyote, shetani anakuacha, endelea ule. Lakini hii hatima yako ya uchungaji siwezi kukuruhusu. Na ndio maana haikuwa rahisi mpaka tu watumishi wa Mungu. Mimi naelewa haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Na ndio maana mwanga wa kuona makosa, mwanga wa kuona ugumu, mimi nauona kwenye uchungaji. Nilipokuwa kwenye biashara, ilikuwa sioni makosa ya biashara yangu, sioni ugumu wa biashara yangu, sioni shida ya biashara, mimi naendelea tu. Lakini nilipoingia kwenye mahali penye hatima, ndo yani ni kioo cha kukosolewa, cha kuonekana wewe ukoje na wewe unajionaje, maana upo katikati ya destiny yako. Lazima kila kitu kitakuchora. Nani ananielewa? Amen. Sasa si rahisi. Kwa hiyo natamani mimi, kiu yangu kubwa, natamani kila mmoja aanze kuelewa hajaletwa hapa duniani kwa sababu ametaka yeye, ni Mungu alimleta kwa sababu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu amemkusudia. Kwa hiyo ukianza kuelewa hivyo, utainua imani, utainua moyo, unaweza kumwomba Mungu sasa ili ile hatima yako ionekane. Kwa sababu hiyo sitaona mtu yoyote ambaye anafikiria kuwa maskini kesho. Sitaona mtu ambaye anafikiria kuwa na maisha magumu kesho. Sitaona mtu ambaye anafikiria kuwa mtu wa kuombaomba kesho. Nitaona mtu wa kusema mimi najua Mungu hajaniumba niwe hivi. Kama niko hivi leo ni mapito napitia, ila kesho yangu si kama leo yangu kwa jina la Yesu. Hiyo ndo lugha nitaanza kuisikia kwa watu. Unanielewa vizuri?
Ndio lugha itaisikia yote aliyechoka leo. Ndio lugha itaisikia kwa aliyedharauliwa leo. Ndio lugha itaisikia kwa aliyeonekana hafai leo. Ndio lugha itaisikia kwa anaonekana anadharauliwa hadi na mwanamke, hadi na rafiki, hadi na ndugu. Atajijua kwamba hata kama nadharauliwa leo, ila mimi najua Mungu amenileta duniani kwa makusudi. Najua hatima yangu, najua ni kubwa, si kama hivi nilivyo. Kuanzia leo namgeukia Mungu. Baba, niomba leo nionyeshe hatima yangu kwa jina la Yesu. Utaanza kutafuta na utakuwa na imani ya kujua kwamba kama nimeanza vibaya na nimetembea vibaya, nachoamini sitaishia vibaya. Lazima nione hatima yangu isimame imara. Kwa hiyo natamani mtu ambaye anaelewa, akielewa hili, mwaka kesho tutapata watu wenye imani thabiti. Tutapata watu wenye shauku na Mungu. Tutapata watu wenye kujiamini. Tutapata watu ambao mawazo yao ni thabiti. Tutapata watu ambao hatishiki juu ya chakula. Tutapata watu hawana shida kwa ajili ya mavazi. Tutapata watu ambao wanapambana kwa ajili ya kuona kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yao. Oh. Utakuwa unatembea na mwenzio, unasikia mwenzio ananena tu kwa lugha, I'm a doctor, I'm a doctor, I'm a doctor, I'm a international preacher. Rikarabosha baba, na mimi ni mtumishi mkubwa, na mimi ni tajiri, mimi sio maskini. Nini, mpaka unamshangaa, wewe vipi? Mwenzio anaanza kuomba. Unajua Mnigeria, nilikuwa na jamaa, niliwahi kukutana na jamaa mmoja Mnigeria anaitwa Justin. Unajua wa Nigeria ndio maana wengi wana akili nyingi na ndio maana wengi ni matajiri. Nigeria kibezi kwa Mungu ni balaa. Nigeria kibezi kwenye uchawi anakuweka kwenye chupa. Maana wanajua kudeep kwa kile wanachokitafuta. Haleluya. Kabisa anakuoneshia live live, unatania, anakuingiza kwenye chupa afu anatembea na wewe. Yuko deep. Na maana wewe ukiwa na maana ndio maana Nigeria wako hivi. Nigeria ndio maana unaona vita vya wachungaji na waganga. Ina maana wao wanatembea wewe kama ni umeokoka kweli kweli. Be good yo in your God yo. I can kill you. You never kill me yo. Ina maana yani wao wanatambia na mimi naamini na Mungu wangu kweli kweli. Na mimi ana uchawi wake kweli kweli. Ukikaa vibaya na Mungu anakuweka kwenye suruali yake. Mfukoni anatembea na wewe. Maana akidipla na deeply. I told you, I told you, I told you, you're in my pocket yo. Anaenda. Hallelujah. Kwa hiyo wanaelewa kufaulu kupo. Yaani anaelewa yeye ameumbwa ili afaulu. Sasa kama ameshinda kwenda kwa Mungu, lazima abeze kwa shetani. Lakini anajua kufaulu lazima ni faulu, hata kama kwa shetani ni faulu. Nikifuata Mungu lazima ni faulu kwa Mungu. Yaani anajua kufaulu kupo. Yaani hiyo ndio ameweka akilini. Hivi muulize mbongo aliye naye hapa. Hivi unajua kufaulu kupo? Unajua kufaulu maisha yako kupo? Haelewi, anajua kufaulu ni kwa bahati, ni kwa nadra. Itokee. Ikitokea. Na tena sisi ambao wazazi wetu ndio walituachaga mapema, mtu tafaulije? Yaani itokee. Na sisi ambao ndio tuna sura mbaya, yaani anawaza kutokea. Haiwazi akilini kwamba po. Mnigeria anajua kufaulu kupo. Anajua sasa fanye which way can I successful. Yaani anaanza kutafuta njia. Kama ni mpira ni professional. Anajua mimi ni mpira ndafaulu kwenye mpira. Kama mimi ni mchekeshaji Mr. Ibu, najua nitafaulu kwenye kuchekesha. Do you see? So wewe unachekesha eti mtu acheke kiutani utani afu uchukulie kama ni destiny yako. Hello. Yaani anaweka kwanza hapa kufanyaje? Sauti. Ndio ndo anaiweka hapa. Kuwa yani Mnigeria, natoa mfano Mnigeria maana ndio nishaka na Mnigeria alinishangaza. Mnigeria anakuambia kuwa masikini ni dhambi. Ambaye injili ikikuhubiria hapa leo hautanielewa. Anakuambia if you are a poor, you are a devil. Lakini anaamini kufanyikiwa. Nilishangaa kwa nini anajua hatima yake duniani sio kuwa maskini, sio kuwa kuombaomba. Anajua hatima yake ni kufanyikiwa. Alikuwa na passport kama 10.
Anakwambia mimi ni Mnigeria lakini ni raia wa South Africa, mimi ni Mnigeria ni raia wa Botswana. Yaani ana passport ananionyesha. Wewe kwa wewe mbongo huwezi. Alafu anakuambia ameokoka. Alo, anakuambia amefanyaje? Na ndio maana ukienda kwenye makanisa la South Africa, ukiingia watakushangaa wewe mwenyewe utakuwa unaangalia wenzio ameokoka ukweli. Mwenzio ameingia kanisani, ana kofia yake, ana cheni yake, ana nini, lakini anaamini mimi sikuja hapa kwa bahati mbaya, I'm rich. Ukiangalia nje anavyopaki ni gari kubwa, lakini anampenda Mungu. Jamaa anavyoongea, ana pesa, anamwambia mimi na Mungu. Akanipa ushuhuda, kuna kipindi alikuwa anaogelea swimming pool. Anaogelea swimming pool, kijana wake mdogo hakufuata kwenye maji, kumbe hakuona, bahati mbaya akazama kwenye maji. Alivyoona akamfuata mtoto, alivyomtoa kwenye maji mtoto hawezi kuongea. Akasema, Morris, I called my God, nilimuita Mungu wangu nikaomba, mtoto akaamka. Akamwambia mimi tuna Mungu na Mungu. Mimi nashangaa tu kweli aliamka. Hey! Kwa hiyo anaamini makubwa katika Bwana. Naongea na kanisa. Kwa hiyo imani imebeba kwamba kufanyikiwa ni muhimu, maana Mungu hajamleta bahati mbaya duniani. Nani amekuja kwa bahati mbaya? Ambao wewe mama yako anakuambia hii mimba yako ni bahati mbaya, tulikuwa na mpango wa kuzaa. Ndio taarifa ya mama yako. Tulikuwa tuna mpango wa kuzaa, na shangaa tu baba yako ametokea, yaani wewe umekuja kibahati mbaya. We mama ukome. Tena ukome, amekuja kibahati mbaya. Wapo wamama wanaongea hivi bahati mbaya hatukupangilia. Ndio maana ukuta wengine kuanzia tumboni mama ishaka kuchukia, sikuwa na mpango wa kuzaa. Baba ishaka kugomea, sikuwa na mpango wa kuzaa, sijui umekuja kujaji. Mpaka wengine wanatengana mke na mume kwa sababu amebeba mimba na baba alikuwa na mpango wa mimba. Kwa nini hauelewi? Wewe hauna makusudi ama hauna sababu ya kumzalisha mtu. Ni Mungu ndiye amepanga na amekusudia kwa ajili ya kumleta huyu dada ama huyu kaka ama kijana hapa duniani. Kwa hiyo usiongee tu mtoto wangu, hapana. Naomba unisikilize kanisa, sema amen. Sasa lazima uanze ukianza kupata picha kama hizo, toka kwenye yale mawazo ya nyuma, anza kuona kumbe Mungu nina hatima ambaye Mungu ameiletea. Kuna hatima yangu, na hatima yangu mimi si kuwa masikini. Hatima yangu mimi si kuwa mtu wa kawaida. Hatima yangu mimi lazima liko kusudi ambalo Mungu amenikusudia nilifanya hapa duniani. Mbona leo ninaishi miaka 30, miaka 40 sijaona nini? Amka, anza kumtafuta Mungu. Halo, sikiliza hapa, hebu fungua Yeremia, fungua Yeremia. Fungua Yeremia, fungua Yeremia. Fungua Yeremia ile sura ya kwanza. Nani amefika? Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4, ule mstari wa 4. Biblia imeandikwa hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda, ili kujenga na kupanda. Sikiliza vizuri. Huyu ni Yeremia aliyezaliwa, lakini kuna neno la kinabii lilimwijia ndani ya moyo wake, na akasema neno la Bwana lilinijia. Hii ni neno lilimwijia. Ndio akasema mtu sauti ile unabii wa ndani unakuijia, unatamka. Neno lilimwijia la unabii ndani yake Yeremia. Akasema Mungu ameniambia hivi, Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, kabla sijakuweka Katika tumbo la mamako nalikujua. Neno la ajabu sana. Kabla sijakuweka katika tumbo la mamako nalikujua. Ina maana hivi, kabla baba yako na mama yako hawajakutana. Maana tunavyoelewa, ili mama apate mimba ni mkutano kati ya baba na mama. Hiyo ndio sheria ya mimba. Kwa hiyo kabla baba yako na mama yako hawajakutana, Yeremia nalikujua. Ilipotokea sababu ya aina yoyote, baba yako na mama yako wakakutana. Na walipokutania mimi sijui ni wapi, lakini wakatimiza sheria ya kumleta mtu Yeremia duniani. Walipotimiza sheria ya kumleta Yeremia duniani, walitengeneza mwili wa Yeremia ndani ya tumbo la mama. Ina maana hivi, ndani ya tumbo la mama huwa linatengenezwa housing, nyumba, housing, nyumba ya mtu fulani ndani ya tumbo la mama. Ina maana kuna ufinyanzi huo unakuwa unafinyangwa na Mungu katika tumbo la mama. Kuna uumbaji Mungu anakuwa anaumba ndani ya tumbo, anajenga, kuna ujenzi fulani Mungu anajenga mwili wa mtu fulani ndani ya mwili, ndani ya tumbo la mama. Kwa hiyo mama yake na Yeremia wajakutana, Mungu alikuwa na Yeremia. Na kama tunavyojua, tunapoona mwanamke ana mimba, hapo tunajua kuna mtoto wa aina fulani tumboni. Tunajua ama wa kiume ama wa kike. Lakini kabla mwanamke hawajawa na mimba, Mungu anamjua Yeremia ndani ya tumbo la mama fulani, atakuwa mtoto wa fulani. Alimjulia wapi? Ina maana Yeremia alikuwepo kabla hajaingia tumboni. Yeremia alikuwepo, alikuwa wapi? Alikuwa mbinguni. Kwa sababu nishaye kufundisha, kimsingi mwanadamu sio mwili, mwanadamu ni roho yenye nafsi iliyo hai. Mwanadamu yote anasema jitambue hivyo. Mwanadamu ana sehemu kuu tatu. Mwanadamu ana roho, ana nafsi na ana mwili. Sitafundisha nafsi imetoka wapi, mwili imetoka wapi kwa siku nyingine. Ila roho imetoka wapi? Roho imetoka mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu ni roho. Na kumbuka roho imetoka mbinguni kwa Mungu ambaye ni roho. Kwa hiyo tulikuwepo mbinguni kabla tujaja hapa duniani. Nini, kitu gani kilikuwepo mbinguni? Sio mwili wako wewe, roho yako. I mean you inside, wewe Rehema Musa. Rehema Musa si wewe anayekuona unachakaa. Rehema Musa si anayekuona unavaa viatu vya shilingi 10,000. Rehema Musa yumo ndani na utajiri wake ndani. Rehema Musa yumo ndani na hatima yake ndani. Rehema Musa yumo ndani. Unajua jina Rehema Musa amekupa mama yako. Lakini Mungu baba yako anajua jina lako wewe. Anakujua wewe ni nabii. Akumwambia hapa nimekuweka kuwa Yeremia. Alimwambia nalikuweka kuwa nabii, si kuwa Yeremia. Ina maana ndani ya ina maana ile roho ya Yeremia Mungu alijua huwa ana stoko, sio kwa jina ya Morris. Ana stoko kwa jina ya vipaji na karama na neema, jinsi ambavyo utakavyokwenda kuwa duniani. Ina maana Mungu ana stoko ya roho ya manabii, roho ya mitume, roho ya wainjilisti, roho ya walimu, roho ya madaktari, roho ya waendesha pikipiki, roho ya madereva, roho ya mapiloti, roho ya wanasheria, roho ya maraisi. Ina maana Mungu ana roho, ye ana roho eti ya Rais Magufuli, ya Mheshimiwa Magufuli, ye ana roho ya rais. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Mungu ana roho. Kwa hiyo wewe tunakuita Rehema Musa, kumbe unaonekana daktari mkubwa mbele za Mungu. Ndio unajua huyu ni daktari. Sasa tunakujua Rehema Musa, lakini Mungu anakujua wewe ni daktari. Sijui nani ananielewa, sema amen. Sasa mwangalie mwenzio, mwambie hivi, wewe unanijua mimi kama nani? Unaona? Anakujua jinsi anavyokuona, anavyokuonaga. Anakuona ushaga achika mara tatu. Anakuona na pua kubwa. Mpaka unataka kuitwa majina, wewe mwenye pua. It's not your name. The people, watu wanataka kukupa jina. We tall, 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 tall. Kwa nini unaitwa tall? Mwana ni mrefu. Shoti njoo, shoti. Kwa nini? Big, big, wewe mlele big. Mimi sio big, mimi nabii. White, white.
White, nani white? Amekuona ni white. Si ndivyo eh? Amekuona white ana. Kwa hiyo watu wanakupa kila aina majina. Lakini Mungu hajakupa jina la Morris ama la Neema. Mungu ana jina la aina ya kile ambacho amekiweka juu ya maisha yako, namna ambavyo unatakiwa uwe hapa duniani. Ina maana Mungu ana roho ya nabii, ana roho ya injinia, ana roho ya daktari wa moyo, ana roho ya piloti, ana roho ya mtu fulani. Kwa hiyo akitaka kukuleta duniani anakuambia piloti nenda, mwinjilisti nenda. Kuna mama mmoja wametumia sheria, wametengeneza mwili yako, wametengeneza mwili wako tumbo la dada fulani. Kwa hiyo we formation njoo nenda. We mtu wa kuunganisha watu, roho ya upatanishi, we roho ya ushauri nenda. Baada ya miaka 20 utakuwa mshauri wa mtu fulani. Unaletwa duniani kwa jina ambaye Mungu aliyekuweka. Sasa ukizaliwa, bahati mbaya zaidi, mama yako alikuzaa wakati wa shida, wakati mambo ni magumu, wakati ametengwa na mume wake. Hivyo kuzaa kikona tu anakupa jina shida. Sema ushindwe kwa jina la Yesu. Mimi sio shida bwana. Haleluya. Sasa yeye baba ameona huyu nimezaa kipindi cha shida, anavyofaa huyu ni shida huyu. Shida, ukiamka unaanza kuishi shida. Shida. Mungu wangu. Sasa yale maneno mabaya, maana maneno yanaumba, ndio hiyo inampeleka mtu kwenye shida. Mungu wangu, sijamweka kwa shida huyu. No matter that why we need to deliverance. Unaona Mungu atajambana, huyu sio shida, huyu ni mwalimu wa kimataifa, huyu mimi nimemweka kuwa mwalimu, kuwa nabii. Sasa wadadao washamuita shida. Yaani maneno ya wanadamu yanaanza. Mama yako anakajua huyu ni mzaga wakati wa shida. Huyu yani basi tu. Mwingine anakuita kalia. Maana nani uko unalia sana. Yaani ile kulialia sana mama yako wewe kalia. Sasa umeitwa jina gani mama yako? Hebu yokie mwenzio. Mwambie mama yako amekuita Ndebile. Kumbe wewe ni daktari. Debora, umeitwa Debora. Hebu sema hivi, mimi sio hivyo unavyoniita bwana. Mgeukie mwenzio, mshike mkono, mwambie wewe, mimi sio hivyo. Mimi sio Ndebile bwana. Mimi sio shida. Unaona? Amekuita hivyo. Lakini Mungu ana jina la kwako. Can I ask you, je, you know the name which God calling you? Unajua jina lako? Kumbe kuna watu hawajajua majina yao. Mwanangu, unajua jina lako? Unaona eh? Neema, unajua jina lako? Na ndio maana sasa ewa kuna kujitambulisha upya. Mwaka kesho watu watajitambulisha upya. Ungempigia Yesu makofi ya nguvu. Nasema kuna kujitambulisha upya. Jitambulishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna kujitambulisha upya. Eh? Unajua jina lako wewe? Unajua jina lako hujui? Mama na mtoto mwangaliane. Anaitwa nani huyo? We mama anaitwaga nani? Ndio jina lake. Wewe ndio umemuita, wewe na sangawe wako. Ana jina lake huyo. Na ndio tunataka tutafuta hilo jina hilo. Mtu ananielewa? Tafuta hilo jina lako. Hilo jina tunataka utambulisho mwaka kesho. Hilo jina hilo ambao ukipata mke hata kuita Mama Morris, hataitwa mama mchungaji, atabeba ile jina la kimungu ambalo aliweka ndani yako. Mama dokta, mama nabii, unaielewa eh? Mama injinia. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu.
E Mungu wa Israeli, naomba lile jina langu, jina langu halisi ulioniita kabla sijaumbwa, naliomba Bwana liwe kwangu kwa jina la Yesu. Sema tena, nakuomba Yesu, nakuomba Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, lile jina langu ulioniita kabla sijazaliwa, kabla haijaumbwa misingi ya ulimwengu, ninalo jina ulioniita, naliomba hilo jina, naliomba hilo jina, naliomba hilo jina nitambulike, nijulikane kwa jina hilo kuanzia sasa, kuanzia sasa naomba hilo jina. Yakarawoshi. Anamwambia utakuwa nabii, utakuwa, nalikuweka kuwa nabii wa kimataifa, sio kuwa Yeremia, kuwa nabii wa kimataifa. Sikiliza, sikiliza, namalizia kidogo. Piga tu kinanda kidogo kwa mbali. Namalizia kidogo, nataka nimalizie nikuache kabla hata siku na mimi sijafika. Alafu leo ukitoka hapa nenda ukamwambia Mungu, Mungu, Baba, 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 naomba lile jina langu, lile jina. Anamwambia Yeremia, usiseme wewe ni mtoto, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndio jina nilikujua tokea mbinguni, wewe ni nabii wa mataifa. Yeremia alivyoishi duniani, si kwa sababu ambazo alijiangalia na kujiona, akaona kwamba afai kufanya kile ambacho Mungu alichomwekea, akajiona ni mtoto, alijiona ni mtoto. Ndio maana nasema hivi, nataka watu waanze kubadilisha mtazamo jinsi wanavyojiona. Mungu anamuona nabii wa kimataifa, Yeremia anajiona yeye bado ni mtoto. Hii ndio nataka niwekee msisitizo, unajionaje? Anza kujiona mtu wa kumiliki. Anza kujiona mtu wa kufaulu. Ukitoka hapo ukienda Buhongwa, tembea kama mtu uliyemiliki magari. Tembea mtu kama uliye na nyumba yako. Ukitoka hapo kwenda nyumbani kwako, ukitoka hapo ukimwona mke wako, uwe na amani kumwambia haya maisha haya ipo siku yataisha. Mimi sio hivyo unavyoniona. Wewe ukimwona mume wako anamwambia baba, kuna mahali nipo, najua liko jina ambalo Mungu amenipa. Hilo jina nataka litambulike. Na wewe likianza kujulikana utashangaa. Utaanza kuambia sijioni mimi tena mtu wa kupata maisha ya kuishi maisha haya tena. Usiseme wewe ni mtoto, usiseme wewe ni maskini, usiseme wewe ni mgonjwa, usiseme wewe ni wa kufa kesho, usiseme wewe ni wa kukataliwa, usiseme wewe ni wa kutengwa, usiseme wewe ni wa kuchukiwa. Hapana, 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 usiseme. Nimekuweka kuwa nabii, kuwa nabii. Nimekuweka kuwa nabii, kuwa nabii. Usiseme unajionaje? Hii ndo naisimamia sana leo. Unajionaje? Unajiona wewe ni nani? Namba moja, ili kufaulu hatima yako. Hii nairudia, niko naishia hapo kama Jumapili nilivyoishia. Namba moja, ili kufaulu hatima yako, unajionaje? Unasemeshwa wewe kuwa nani? Unaambiwaje wewe kuwa nani? Unajionaje? Ukifaulu kuanza kujiona jinsi Mungu alivyokuweka, mimi najiona kuwa nabii mkubwa, najiona kuwa mtu wa kushauri watu, najiona kuwa mpatanishi, najiona kuwa mtu wa kuongoza watu, najiona kuwa mwalimu mzuri. Jinsi unavyojiona, Mungu anamwambia hivi, usiseme wewe ni mtoto, kwa maana nitakutuma kwa kila mtu utamwendea, usiogope kwa ajili yao. Mungu akanyosha mkono wake, akagusa kinywa chake, akatia maneno yake kinywani mwake. Kwa hiyo ukijiona wewe ni mtu wa aina fulani, Hautatembelea maneno yako. Kuna maneno ya kimungu ataanza kuyaweka ndani yako. Utaanza kuishi kama jinsi unavyojiona. Utaanza kutembelea I'm rich. Watu watakushangaa, lakini ndivyo unavyojiona. Kuna maneno ya Mungu ameyaweka ndani ya kinywa chako. Mimi naanza kuongea, mimi nitakuwa mtumishi mkubwa. Kuna maneno Mungu ameshika kinywa changu akaanza kuniongelesha. Ukijiona wewe uko wa aina gani, kuna namna Mungu atashika kinywa chako, unaanza kuongea kulingana jinsi ambavyo unajiona. Mungu atakuwekea maneno yake kwa kinywa chako. Usipojiona hivyo, shetani ndo atakuletea mtazamo mwingine, utatamka maneno ya kishetani ndani yako. Simama hapo ulipo. Shakarabo shetekebo. I'm not a poor. Mimi sio maskini. Sitakufa bila kutimiza hatima yangu. Sifi, sifi, sifi kwa maradhi yeyote, sifi kwa ajali, sifi kwa kupigwa mawe, sifi kwa kuchomwa kisu. Naomba uongee hivyo, sio kama mimi ndo najiongea. Ongea wewe hivyo, wewe unaongea, sema tu maneno. Sifi kwa kifo cha ghafla, sifi kwa magonjwa, sifi kwa kuchomwa kisu, sifi kwa ajali ya gari ama ya pikipiki, sifi kwa namna yoyote, sifi kwa kuchomwa nyumba, sifi kwa hali yoyote, sifi mpaka hatima yangu nione. Sifi mimi na uzao wangu. I'll never die kwa jina la Yesu. Sifi na kataa, kwa maana imeandikwa, amwaminie Yesu upita mautini kwenda uzimani. Mimi sifi kuanzia sasa, nakataa hata kama nipo kwenye uzoefu wa magonjwa. I'll never die. Ewe shetani, nakuamrisha sasa, toeka ndani ya ufahamu wangu, toeka ndani ya moyo wangu. Mimi najiona kuwa mtu wa kufanyikiwa, najiona kuwa mtu mkubwa. I'll never die in Jesus. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa kufa mapema, kataa kuchanganyikiwa, kataa kukata tamaa, kataa kufa, kataa, kataa, kataa. Sema sifi. Rekeshete rindarabo shata. Pori karabo shete. Jenekenerebo rabosha. Parina mabarabosha. Shete kenerere shanorobo. Toraboshe kenerebo. Maadamu nimeletwa kwenye nyumba ya Bwana, lazima kieleweke. Maadamu nimeokoka namtambua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, I'll never die mpaka nione hatima yangu. Toroboshe shandarabosha poroboye parababarabosha yandorobo rabo yakarabashate. Kataa kujiona kahaba, kataa kujiona mtu usiyefaa. Wewe kazi yako ni kukaa na waheshimiwa. Hata mwanaume atakaye kufuata si wale wa kawaida. Sijione wa kawaida. Arinaraboye shetekenereri pari rabo shandarabarabo. Mtazamo mwingine, mtazamo mwingine, mtazamo mwingine, ujasiri mwingine, nguvu nyingine, kuinuka tena upya, kufaulu kupya, mafanikio mapya, hatua mpya. Never give up. Sikate tamaa, sitaishia njiani. Rekesheterere porowoyendereboshata. Mimi sijui jina lako, sijui kabisa jina lako. Mimi nakuitaga Epi tu, nakuitaga Tasiana tu, nakuitaga Neema tu. Liko jina lako ambalo Mungu Aliyekuitia mbinguni toka misingi ya ulimwengu bado. Mwambie Bwana, nitambulishe kwa jina langu, nitambulishe kwa jina langu, nitambulishe kwa jina langu Yesu, nitambulishe, nitambulishe, nitambulishe rikarabosha, nitambulishe Bwana ramashatakaraboshete, tambulishe Jehova, nitambulishe Mungu liaye, nitambulishe, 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 nitambulishe Jehova, nitambulishe, nitambulishe, nitambulishe Yesu.